Tada! Fungua kipindi leo.
Tara, nifungue kipindi gani ma kipindi cha kwako?
Wewe ushafanya sana kipindi cha Love Show. Kwani leo usitufungulie kipindi?
Na
Leo tufungulie The XO.
mtazamaji, karibu sana katika kipindi chako cha XO, I don't know what you call it, love and hugs. Arr.
Hii hapa ni The XO, mimi naitwa Tira na leo niko na Swahiba, rafiki yangu karibu sana na ni mkali wa ngoma kwa ambaye alikuwa anapenda mziki mzuri, ambaye alikuwa ni mtu wa kutoka, ambaye alikuwa ni mtu wa kuhave fun na msikilizaji pia mzuri wa redio back then. Ukimwambia John Delinga, DJ JD, yani atatiririka na mengi sana. Leo tuko naye kwenye The XO, karibu.
Thank you very much. Nashukuru sana na nimefurahi sana kupata opportunity hii. In fact, nimefurahi sana kuonana na wewe pia after a very long time. I see you na kuona kwenye ma social media, I see you around on television and I'm always happy for you. Nasema da, she's doing good. Namshukuru Mungu kiukweli kabisa.
Tuna mengi ya kuongea. Umeanzia mbali, umeanzia kwenye show ambayo mi pia nakumbuka kipindi hicho kwa sababu nilikuwa niko IPP mwanzo. Kulikuwa kuna kipindi cha Love Show ambapo ulikuwa unasomaga barua za watu ambazo walikuwa wanatuma. Unajua zamani ilikuwa ni kutuma barua, sasa hivi kuna email, kuna WhatsApp, kuna nini, yani vitu vimekuwa ni vingi sana vya kurahisisha. Lakini nakumbuka ulikuwa unapata barua kutoka Mwanza, kutoka wapi wapi. Ile ilikuwa ni one of the shows ambazo ndo ilikuwa ya kwanza ama ya The Cruise ya East Africa ndo ilikuwa ya kwanza?
Historical, mimi nimefanya show nyingi sana, show nyingi sana za radio. Moja ya show ambayo nilikuwa nafanya ni hiyo Love Stories ambayo ilikuwa ndio iko Radio One Stereo kipindi hicho, na ni show ambayo katika kiukweli miongoni mwa show zangu, watu wanaongelea show nyingi ambazo nilizokuwa nakifanya, lakini show ambayo iliwagusa watu sana kiasi ambacho mpaka hivi leo nikienda kokote, hata mikoani ninapoenda, show ambayo huwa inazungumziwa, mtu ataongea lakini atasema ulikuwa na kipindi chako hivi kiko usiku saa fulani kinaitwa nini nini, nikamwambia Love Story, hey, hicho hicho. Kwa hiyo ni show ambayo kiukweli kabisa imeacha trademark kubwa sana, na sijui haswa ni kwa sababu gani, lakini ni show ambayo iliwakamata watu. Mbali na hiyo, pia nilikuwa nafanya kipindi cha Love and Dedication, na pia nilikuwa nafanya kipindi kinaitwa Weekend Party Night Show, na nilikuwa nafanya vile vile kipindi kinaitwa The Heat Radio One Stereo. Nilikuwa pia nafanya kipindi kinaitwa Flavor 120 kama unakumbuka.
Yes.
Vyote hivyo nilikuwa nimevianzisha mimi, na pia nilikuwa nafanya kipindi cha The Cruise. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu wachache au ma DJ wachache au watangazaji wachache. Sometimes sijui nijicategorize katika nini, either DJ au mtangazaji, kwa sababu back then kulikuwa either unachagua unakuwa DJ au unakuwa mtangazaji, lakini unfortunately au fortunately mimi nilikuwa vyote.
Yeah.
I was kama unavyosema one man show. Nikiingia kwenye kipindi sihitaji mtangazaji kwa sababu mtangazaji yupo tayari ni mimi. Nikiingia kwenye kipindi sihitaji DJ kwa sababu DJ tayari yupo ni mimi. Kwa hiyo moja ya kipindi ambacho kilikuwa maarufu sana ndio hicho ambacho nakisema, Love Stories. Na Love Stories kilikuwa kipindi ambacho kinahusisha haswa mahusiano ya kimaisha, ya kimapenzi, ya watu tofauti tofauti. Watu walikuwa wakiniandikia barua, watu walikuwa wakinihadithia hadithi zao wenyewe personally, na mimi nilikuwa nikihadithia hadithi zangu ambazo nazijua, ambazo nimekutana nazo katika maisha.
Ulikuwa unafunguka za kwako?
Hapana, sio za kwangu, lakini ambazo nazifahamu. Kwa hiyo it was a collaboration ya hivyo vitu ikafanya kipindi kikawa maarufu sana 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 sana. Na nikikumbuka enzi zile, kile kipindi kilikuwa maarufu kiasi ambacho wenzangu, staff wenzangu walikuwa sometimes wanatamani niumwe hivi nao wakifanye, wapate nafasi ya kukifanya.
Upate nafasi.
Nakumbuka nikisema tu ndio najisikia kama nimechoka choka tu, mtu ananiambia, John, kwa nini usiende tu nyumbani? Mimi nitakushikia na nitakufanyia leo, usijali, nitakufanyia. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba watu walikuwa wanatamani sana kukifanya kile kipindi.
Lakini walikuwa akikifanya mara moja au mara mbili, anakuwa hatamani tena kukifanya. Yaani anakuwa anaona, mbona kile ambacho na enjoy nikiwa nje nikisikiliza au ambacho nakifikiria kuhusu hiki kipindi nikiwa nje nikisikiliza, mbona sicho ambacho nakipata nikikaa hapa ndani studio? That was the difference. Kwa watu wengi walikuwa wanatamani kukifanya, lakini wakishakifanya wanagundua kwamba ni kipindi ambacho ni kigumu kuliko vipindi vyote. Yaani kipindi ambacho wanashindwa kuenjoy kukifanya. Na ndio sababu kubwa kile kipindi nilivyokiacha kilishindwa kuendelea.
Ni usomaji wako ambavyo ulikuwa unazisoma zile barua. Yaani kuna uhusika fulani, yani the way ulivyokuwa unaielezea ni kama mtu ambaye tayari yuko pale na ile story. Ikaipa uzito wa namna hiyo. Na mtu alikuwa anaona kama huyu anahadithia story yangu, yani kama niko naye.
Yeah, first of all, katika maisha ya broadcasting, maisha ya utangazaji, siku mara nyingi sana napenda kuwa nikipataga nafasi ya kuongea na watu ambao wapo sasa hivi, vijana ambao wanachipukia, huwa najaribu kuwaelimisha mawili matatu ambayo nayafikiria mimi. Mimi nashukuru Mungu, mambo mengi sijajifunza shule, mambo mengi sijaenda kusomea, lakini ile natural born yangu ambayo niko nayo, ile feeling na taste na fikra ambayo iko ina run kwenye system yangu imekuwa ikinisaidia katika mambo mengi sana. My point is, unapokuwa mtangazaji, watu wengine wanasahau kwamba wewe ni mwakilishi wa wasikilizaji. Si umenielewa? At a certain point wewe ni mwakilishi wa wasikilizaji. Na unapokuwa mwakilishi wa wasikilizaji, unatakiwa utambue una wasikilizaji wa aina tatu katika kile ambacho unakifanya. Ukiwa kama mwakilishi, kuna wasikilizaji wa aina tatu, na hao wasikilizaji wa aina tatu wote unatakiwa wewe uwawakilishe. That's where the challenge is.